Karibu sana Madonna, ndo nimehamia na pangapanga vitu. Nilikuwa nikukatalia ombi lako la kuja kuniona, lakini uliponiambia una kitu muhimu, ilibidi tu niweze kukuacha uweze kuja. Hebu niambie, utatumia maji ama soda?
Pole sana kwa kukusumbua Ramletha, lakini sikuweza kulisubirisha hili. Kuhusu kinywaji wala hata usijali, mimi niko sawa kabisa. Leo nimechelewa kula, lakini pia nimekunywa maji mengi sana. Hapa nasubiri tu muda uendele nikapige ulabu.
Yaani Madonna, wewe ni lazima kila siku uweze kunywa. Ukikaa bila kunywa wewe unajisikiaje?
Ramletha, unafikiri mimi naweza kukaa kwa kushindia chai kama unavyoshindia wewe? Hapana, mimi lazima nipate kinywaji ili kichwa kiweze kufikiria vizuri. Lakini hilo sio lililonileta hapa. Kilichonileta hapa ni kile kinachoendelea ofisini. Tumeletewa, sijui niseme ni mkaguzi, sijui niseme ni askari kanzu. Ah, yule hata sio askari kanzu, ni askari suti, askari suti. Kwa sababu wewe unamjua vizuri mpenzi wako kuweza kuja kutukabua sisi katika kazi tunazofanya, yaani kilaza na kuja kutukabua sisi.
Madonna, email mimi niliiona na nilisoma vizuri kabisa, lakini ningefanya nini? Watu wameshaamua na kampuni yao. Wenye kampuni wenyewe wameamua kumleta mtu ambaye hata masuala ya project haelewi. Sio kwa ubaya, sio kwa sababu mimi na Oscar hatuko tena karibu, lakini ni kwa sababu ni kweli Oscar haelewi kuhusiana na masuala ambayo tunayoyafanyia kazi, na hata shule yeye amesoma masuala ya accountant, hakusoma masuala ya project.
Na hicho mimi ndo kinachonishangaza kabisa. Sijui ni nini kinachoendelea pale ofisini, lakini naona hii target ilikuwa ni ya kwako, sio kwangu mimi. Mimi nimeingia tu hapo katikati kwa sababu siwezi kukubali mtu akaniletea ujinga. Ramletha, inabidi uweze kujisimamia na kuzungumza. Hatuwezi kumkubali Oscar kaja katika kitengo chetu. Tutakuwa tumebeba mzigo wa bure na atakuwa anapokea pesa tu za bure. Ndio maana nimekuja kukuona, na sio kwa sababu huyu alikuwa mpenzi wako kwamba namchukia. Hapana, angekuwa anaweza kufanya kazi kwa bidii, mimi nisingekuwa na tatizo, unanijua vizuri.
Kwani hebu niulize kwanza, ulikaa kikao na bosi na yeye amekwambia kitu gani? Unajua mimi hawezi kunisikiliza kabisa, hata kama nikisema, na ndiyo maana nimeamua chochote kile wanachokiamua waweze kukipeleka kama wanavyotaka, ili mradi tu wasije wakaingilia uhuru wangu. Hapo ndipo tutakapokuwa na tatizo. Haya, wewe ulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na bosi?
Nimezungumza mpaka na baba yake. Eh? Nimekaa na mzee Isaac nikazungumza naye. Mzee Isaac mwenyewe anashangaa ni nini hiki? Eti sisi wa kuletua Oscar. Ah, sio kweli. Mimi siwezi kukubaliana na hili, hata kama wewe utakubaliana nalo. Nitasimama mwenyewe nikiwa nalipinga, nikihakikisha yule mbaa suti hadi katika kitengo chetu. Lakini kitu kingine ni kwamba tunashutumiwa mimi na wewe sasa ni wapenzi.
Madonna, wapenzi tena? Wapenzi watokea lini? Mimi na wewe? Aha, sio kweli. Na huyo mtu ambaye atakuwa amepeleka hizo habari amezitoa wapi? Katika ile ofisi watu wanapenda kuzua mambo, yaani hawataki kumwona mtu akiwa kimya, akiwa na amani. Ni lazima waweze kumtafutia tu ekaeka. Usipokuwa na moyo mgumu pale ofisini, utaondoka uiache kazi, ukalilie njaa nyumbani.
Sijui ni nani atakuwa amepeleka habari hizi. Nimekuambia tu ili uweze kufahamu. Nilikuwa na wasiwasi, labda nikawa nadhani ni yule mwenye upo utasema naumwa na njaa, lakini naye sijui, sina uhakika. Bado naendelea kulifuatilia nijua aliyezua hili jambo ni nani na alikuwa na misingi gani.
Anita mwanangu, Jose alikuja hapa, lakini hujakaa chini kuweza kunielezea ni nini ambacho mtazungumza, kwa sababu mimi kama mama yako ambaye nakutakia mambo mema, nilipaswa kujua ni kitu gani mlichozungumza na mmefikia wapi katika suala lenu la nini kuwa wapenzi na kuanzisha mahusiano. Na je, umefikiria, umeona namna ambavyo litakavyokuwa na faida kwetu iwapo ukiwa mmiliki halali katika ile kampuni?
Ila mama, sijui unafikiriaga kitu gani? Mtu amekuja ndo mara kwanza tumekuja kuonana, wala tutakaa tukizungumzia masuala ya ndoa, hata hatujafahamiana vizuri. Mimi na Josette hatujaonana kwa miaka mingapi mama? Ni kujuana kwanza, tusalimiane, tujuane, alafu baadaye masuala mahusiano ndiko yatakapofuata.
Hakuna cha kufahamiana. Kufahamiana mnajenga ghorofa au ni kitu gani ambacho mnachotaka kukifanya? Nyinyi mnafahamiana tukia mkiwa watoto, hakuna chochote kilichobadilika. Wewe na Jose mnachotakiwa ni kuweza kuwa na mahusiano, tena mahusiano yenye afya ambayo yatapelekea nini kuweza kufunga ndoa. Ninachotaka ni kuweza kuiona familia yenu huko baadaye. Mwanangu, usitake kuniambia hukumgusia masuala ya ndoa.
Kiukweli mimi siwezi kufanya hivyo. Katika majira ambayo tulioko, haya niruhusu mimi kuweza kufanya hivyo. Yeye ndo anatakiwa aseme kwa sababu yeye ni mwanaume. Na kama siposema mimi siku zote nitakaa kimya. Siwezi kumfanyia kitu chochote. Siwezi kujilazimisha kama mtu nisiyekuwa na faida kwa mwanaume ambaye hanitaki. Mama, kama utatupatia nafasi kuweza kufahamiana, tukafahamiana vizuri, nikajua kama naweza kuishi na huyo Jose ama la, itakuwa ni ngumu mimi kuweza kumzoea Jose.
Sijui ni mara ngapi nitakwambia nitakuhusiana na maisha yako, namna ya kuendelea kutengeneza maisha yako ya baadaye. Unafikiri utakaa na mimi hapa mpaka lini? Au huyo kibwengo wako aliyoko huko nje, unafikiri kwamba hayo mapenzi yataendelea mpaka lini? Mtu yuko mtaa wa 70 na wewe uko mtaa wa 0, mtakutana lini? Hebu tengeneza haya mimi ninayokuambia, utaona faida yake na uache ukorofi.
Ah, baba mzee wangu, nasikia jana wamekupiga jambi ya Tanganyika jeki kidogo baba, wakakuchanganya changanya na kwambia tena kama unga wa muogo unavyochanganywa baba yangu. Pole kwa maswaibu yaliyokukuta baba. Eti umejikuta makaburini. Umekutana na kina shangazi, kina mjomba, kina bibi, kina babu, mpaka ancestors wa miaka hiyo nasikia umekutana nao babangu, wakakuvua nguo. Sasa nguo wamepeleka wapi? Au wamezizika makaburini huko?
Hivi nikuulize Kibwaya, huna kazi nyingine za kuweza kufanya? Kwa hiyo unafurahia baba yako kuweza kukutwa na matatizo? Unaniuliza kwamba mimi nilikutana na shangazi zako, mabibi zako, mababu zako, kwani nilikufa? Si niko mzima, si unaniona nimeketi hapa? Hebu fanya mambo yako ambayo yanakupaswa wewe kuweza kufanya, na uachane na mimi kabisa, manake nitakuja kukutandika viboko. Nitakutandika viboko kwa sababu wewe hauna heshima hata kidogo. Huwezi kuheshimu watu wazima. Sisi watu wazima tunapokaa tunakuwa tunawaza mambo mengi.
Naelewa baba yangu, lazima uwaze misukule uliyokutana nayo jamani, mimi nasikia uchungu jamani. Lakini sasa nitafanyaje? Inabidi nijikaze. Baba, sio nakuuliza hivyo kwamba nakukosea adabu. Nataka nijue nguo zako walipeleka wapi nikapate kuzigomboa huko zilipo baba yangu. Nasikia umekuja umevaa mpera mpera baba, wamekupiga babino kama mtoto mdogo jamani, baba yangu. Mtaani huku mbona tutopona? Baba tena umepiga bambino? Baba. Unataka pesa kwenda kunywa gongo?
Kibwaya, nimesema niache mimi. Niache mimi, nachanganyikiwa. Kichwa changu kimevurugika, alafu na wewe unakuja kukivuruga zaidi. Kibwaya, mimi ni baba yako, tena baba yako mzazi wewe, sio kijana mwenzio ambaye unaweza kucheza cheza na kurukaruka huko kama ndege zinavyoruka. Mimi ni baba yako, mtu mzima, unatakiwa uwe na heshima. Tena ukanipikie na mimi niweze kula, kwa sababu tokea jana sijala kitu chochote. Usije ukaniletee mambo ya ujinga hapa.
Malimbuko, umeonana na rafiki yako? Kwa sababu nasikia aliyompata baba yake huko, mtaa mzima unazungumza. Baba yake amekutwa yuko mtupu asubuhi, kavalia chupi tu, sijui alikunywa gongo akawa amelala wapi. Watu wanafikiri kwamba mimi nimempatia gongo. Tena mtu akija akikuuliza swali la kipumbavu kama hilo, mwambie huwezi kuzungumza kitu chochote, aje azungumze na mimi. Yaani ule mzee sijui gongo zitampeleka wapi. Anakunywa gongo mpaka anashindwa kujitambua.
Lakini mama, kale kababa kanapenda tu gongo kuliko hata kula. Nani ambaye atakuja kuniuliza mimi? Hawawezi kuniuliza. Yaani waache kumuuliza mke wake mpishi wa gongo, mwenye kiwanda cha gongo. Waje waniulize mimi? Hawawezi mama. Na hako kababa kanapenda kutia familia yake aibu. Kana kunywa gongo mpaka watu wanavua nguo na hakajui kamevuliwa nguo. Tena wangetakiwa wakatandike na viboko mpaka kashike adabu. Yaani kanatia aibu.
Mimi ninachoshangaa ni watu wa mtaa huu walivyokuwa wajinga. Nitakuja kukung'uta mwanamke wa mtu mimi. Nitakuja kupiga mwanamke wa mtu mimi, nipelekwe polisi. Hey. Mtu anakaa hapo anaanza kuongelea kuhusiana na Nduta kuuza gongo.
Wakati mke wake ni mzalishaji wa gongo. Unafikiri kama mke wake angekuwa afanye biashara ya gongo, sisi tungekuwa tunauza tunazitoa wapi? Si ina maana tunazitoa kiwandani, na hicho kiwanda kiko wapi? Si kwa mke wake. Yaani mimi mtu ajikute tu aje ajichanganye aone.
Mama, hata usijali, si unajua taifa la umasikini. Tumekaa tumekusanyana kusanyana na umasikini wenyewe umetukusanya kusanya. Wale ambao wanajiona wana nafuu zaidi kuliko wenzao ndo wabaya kuliko hata sisi. Mama, wewe huna haja. Kababa kamevuliwa nguo, kwani wewe ulienda kumvua hizo nguo? Si kamevuliwa huko kaliko kuwa kanakunywa gongo. Wakatafuta hizo nguo huko alikokuwa anakunywa gongo. Tena nakwambia kale kababa. He. Kana bahati hakija kutana na wauni, wangemchapa itu tutako mpaka tutako tuote manundu ya kuweza kuvimba vimba.
Isaac, kabla hujakaa chini, nataka uweze kunieleza ni nini kinachoendelea ofisini kwako. Mimi nimekaa nikikuongelesha hapa, nikijaribu kuweza kuongea, kuweza kutafuta ni nini ambacho kinachokuuzi, mpaka nikafikiri mimi ni sababu. Yaani unakaa hapa ndani unauzika, unakasirika eti kwa sababu nimemfukuza Ramlitha. Wewe unaona walikuwa wanakaa hapa, vitu walivyokuwa wanafanya ni vitu vizuri.
Ramlitha gani unazungumzia? Mimi nikakaa nikaanza kukasirika kwa sababu umemfukuza Ramlitha wakati Ramlitha mimi nilikuwa najua kwamba anaondoka. Unaongea kitu gani Mama Helen? Mbona sikuelewi? Mimi nimetoka na shida zangu ofisini kwa sababu ya mtoto wako anafanya vitu ambavyo vitakuja kuiletea ile kampuni hasara kubwa. Na ninajaribu kumwambia, naona kama yeye halioni hilo. Anafanya vile ambavyo anavyotaka yeye kuangusha kampuni.
Ni kampuni gani ambayo anataka kuiangusha Isaac wakati alitaka kukusaidia? Hebu niambie, ni kampuni gani? Isaac, mtoto wako ameibeba ile kampuni katika mabega yake ili kuweza kuhakikisha familia yetu inaishi vizuri. Sasa niambie, ni nini alichokikosea mpaka wewe unaamua kabisa kuweza kumshtumu mtu mpaka mtoto anakosa amani? Ni kwa sababu ya Ramlitha, eti kitengo cha kina Ramlitha hutaki mtu mwingine aweze kukichukua. Huyo Ramlitha yeye ni Mungu.
Leonora, mimi sio mtoto wako, hutaniendesha vile ambavyo unavyoendesha watu wengine. Mimi ni mume wako, nimekuoa. Mimi najua mafanikio ya ile kampuni yanatoka wapi. Huyo mtoto wako kama amekueleza vitu vya uongo, ulipaswa kuja kukaa na mimi na kuweza kuzungumza na mimi. Sasa wacha nikwambie kinachoendelea. Huyo mtoto wako kuna kijana ambaye anamtetea. Huyo kijana ni bogus, hana akili yoyote. Ni afadhali hata ningeweza kumchukua Jose akapata kuifanya hiyo kazi kuliko huyo kijana ambaye anampigania. Anataka kumpeleka kwenye kitengo nyeti, kitengo cha project. Unakijua kilivyokuwa nyeti, huwezi kuelewa mpaka niweze kukuelewesha. Alafu nataka mimi niweze kukaa kimya, napeleka boga sehemu ambayo mimi ndiyo ninayopata faida.
Sasa hilo ni jambo la kukasirika? Si lilikuwa ni jambo tu la kumweleza na kumwambia kwamba faida zake ni hizi na hasara zake ni hizi? Ndo kitu ambacho kilikuwa kinakuleta mpaka unashindwa kuweza kuzungumza na mimi vizuri. Yaani muda wote umekaa na kukasirika mpaka unanifanya mimi niweze kujisikia vibaya. Hatuwezi kuishi hivyo.
Basi utachagua namna nyingine ambayo unataka kuishi, lakini ili mradi usije ukavunja amri ya hii familia. Nina mambo mengi sana katika kichwa changu. Kesho ni siku ya Cheryl anapandishwa kizimbani. Nina vitu vingi vya kuweza kufikiria, namna gani ya kuweza kuongea, ni vitu gani vya kujitetea. Alafu nakuja kukapo na nieleza upumbavu ambao umeelezwa na mtoto wako wa ujinga. Mimi sitetei ujinga pale ninapoona watu wanataka kuniangusha. Hii kampuni nimeitengeneza kwa gharama sana, na unajua pesa ilitoka wapi. Sasa usitake tuje tuipoteze hii pesa.
Asante Oscar kwa kuweza kunifikisha nyumbani. Wewe ni mwanaume mkarimu, mwenye upendo. Hivi nikuulize, umeshadate na wanawake wangapi mpaka sasa? Mbona unaonekana kama una experience ya kutosha na unajua namna gani ya kuweza kumjali mwanamke wako? Ni kitu gani ambacho hujawahi kupatiwa unatamani mwanamke aweze kupatia? Ni jambo gani ambalo mimi nitalifanya kwako utaona kama nafanya kitu kizuri? Samahani kwa kukuuliza, lakini ninajali.
Ninakujali bosi, kama wewe unavyonijali. Kiukweli mimi sijawa kuwa na mahusiano mengi sana. Nimekuwa na mahusiano kawaida tu, watu wawili watatu, lakini kwa bahati mbaya hayakufanikiwa kuweza kufika mbali kutokana na tamaa za wanawake. Wanawake wengine unawapatia vitu ama unafanya kazi kwa bidii ili uweze kumtunza mwanamke, lakini haoni thamani yako. Mpaka pale nilipoamua sasa, oh, Oscar, inabidi niweze kuwa mwenyewe. Vipi wewe madam, una mahusiano? Una mtu ambaye yuko katika maisha yako?
Usiniite Madam Oscar, unaweza kuniita Helen tu. Mimi na wewe sote ni vijana, tena wadogo, tunafanya kazi sehemu moja. Oscar, mimi sina mahusiano, na kwa kweli nilijaribu, lakini niliishia kuvunjika moyo. Niliishia kupenda sehemu ambapo kiukweli kuna wajenzi wengi. Nilichoka na niliona sithaminiki. Niliamua kuachana na mahusiano na kuweza kufocus zaidi katika kazi. Pole kwa hicho unachopitia. Naona sote tumepita katika njia moja, eh? Si ndio?
Sijui sisi wanaume tunatakaga kitu gani. Kwa jinsi ulivyokuwa mrembo Helen, una pesa, una akili na pia una kila kitu ambacho unachokitaka. Mwanaume gani ambaye anaweza kufanya vitendo vya kiovu kwa mtoto mzuri kama wewe? Natamani kama hiyo nafasi ningekuwa nayo mimi Oscar. Na hakika hakuna kitu kingine ambacho ungeweza kukisema zaidi ya mapenzi ambayo ningekuwa nayo juu yako.
Oh, Oscar, nakuruhusu nipende. Mimi ni wa kwako, unaweza kunifanya wa kwako kuanzia sasa. Nipende, nijali, na nakuahidi nitasimama na wewe kiama, jua, hata kwenye mvua pia, mpaka tutakapokaa katika kivuli. Nitakutetea tena kwa sauti mpaka watu watajua kwamba pendo lako tu ndio ninalolihitaji. Mayo, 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 mayo. Anavyoongea utasema sio huyu anayegombanaga kila siku. Kumbe anajua kulilia penzi. Nikajua ni mimi mwenyewe. Ah, pesa zote hizi na bado analilia penzi. Ngoja tuangalie mpaka mwisho.
Yaani hata huwezi kumsalimia mume wako amekuja nyumbani kwa mapenzi. Umekaa yani kama umeona gogo au kijiti kimepita.
Hivi Pembe, huwezi kupita, huwezi kwenda ndani ukaenda ukatulia kimya. Ni mpaka upate kunichokoza tu. Na nitakaponyanyua mdomo wangu na kuanza kukujibu, ndipo utakapoanza kusema Shida ni mjeuri, wakati wewe mwenyewe ndo ambaye umetafuta matatizo. Ungepita hapa na kusema Shida habari ya kwako na ukapita, kuna kitu gani kingine ambacho kingeweza kutokea? Kwa nini unakuwa unanitafutia matatizo? Alafu mimi nikiongea naonekana mbaya. Siku zote mmaliza shida ndio anayeonekanaga mbaya.
Shida, mimi na wewe nani mwanaume hapa? Wewe ndo ulitakiwa usimame uweze kunisalimia mimi mume wako kwa heshima. Usimame katika hiko kitu ulichokaa. Lakini kwa sababu nimeoa mwanamke mjeuri ambaye anaamua kufanya vitu ambavyo anavyotaka yeye, sasa nitafanya nini? Wakati wenzangu walikuwa wanachagua wanawake ambao wataweza kuwakalia kitako, mimi nikaenda kuoa kamba ya kuweza kuninyonga nyumbani. Nikaenda kuoa mateso, maji ya moto nikaenda kuyaleta mwenyewe.
Kwa hiyo kwa sababu umekuja ni mume wangu, unataka nifanye nini? Nipige matako hapo chini? Au ninyanyue matiti niyapige ukutani? Au nikate shingo? Usinilete ujinga hapa. Wewe ukipita kwenye huo mlango una shida gani? Hata usiposalimiwa haupiti. Kwamba utakuwa umejaza huo mlango. Una kitu gani ambacho unachokileta hapa nyumbani? Umekula kaduka kako mwenyewe. Sasa hivi unakuja kunitatamesha shida. Sijui nini, mwanaume amepita. Wanaume wamepita. Pita uende ukapumzike huko, usinipigie kelele, mimi nimeshachanganyikiwa hapa. Natafuta chakula nyumbani na mwanaume anaduka. Halafu unaniambia nikusalimie. Nikusalimie wewe ni nani? Baba mchoyo wewe. Nikujaza tu katika iko kitambi chako. Kama nilivyokuambia jamani, na kama nilivyojaza katika upande wangu wa Facebook, mimi naitwa Shikuke. Kama unavyoniona hivi. Sijasoma sana lakini nimesoma elimu ya mtaani. Kwa sababu kitaa nimepigana nacho kweli kweli. Mpaka unaniona mimi hapa nimepita mishale mingi, nimekwepa mishale mingi. Yaani ulipoingia katika inbox yangu na kuniambia kwamba umenipenda, Kiukweli niliona kama nimepata msaada. Mimi hapa ninunulie bia tu. Ninunulie bia kwanza, kichwa kichangamke, niweze kujua namna gani ya kuweza kuongea. Maanake hata hapa kaka nakuonea aibu. Lakini ukishanipa bia, mambo yataenda vizuri mbona.
Ashikuke, hebu twende taratibu bwana. Mimi ndo nimekualika hapa. Papara za nini? Pombe utakunywa. Nataka kujua zaidi ni elimu gani hiyo ya mtaani ambayo unazungumzia, kwa sababu mimi najua kuna darasa la 7, kuna sekondari, kuna elimu ya A level na pia kuna chuo. Lakini kama wewe umesoma katika upande wa international, pia ziko shule ambazo unaenda kutokana na grade uliopo. Sasa wewe mwenzangu uko katika upande gani? Elimu ya mtaani ni elimu gani?
Mbona sikuelewi, mbona unakazania sana masuala ya elimu? Kwani nimekuja hapa kuja kutafuta kazi, nimekuja hapa kutafuta mpenzi? Na wewe umeniona kwamba mimi Ashikuke tena mtoto mzuri, mtoto nimerendemka, mtoto kama unavyoniona mashallah mwenyewe nimetimia. Ukanipenda ukaniita. Sasa tumekuja kukutana tena masuala ya elimu kitu gani jamani? Mimi sikumaliza hata darasa la 7. Darasa la 7 kwangu macho macho. Nilikuwa naona nyota nyota tu darasani. Mwalimu akiongea yani nasikia usingizi. Nadhani umenielewa. Elimu ya mtaani ni kupigana na maisha. Umeelewa? Kuna watu wana elimu ya shule na sisi wengine tuna elimu ya kitaa, kupambana na mtaa ili kuweza kuishi. Ne? Unadhani sasa umenielewa? Utanieleza maswali mengi, maanake mimi nachoka jamani, koli inaniwasha. Sijapata chochote kitu kaka, hebu niafikirie bwana.
Lakini nikikumbuka vizuri profaili yako ulikuwa umeandika kwamba wewe umesoma mpaka chuo kikuu. Sasa kumbe chuo kikuu cha mtaani. Sikiliza nikwambia Ashikuke, mimi ninatafuta mpenzi, mwanamke ambaye atakuwa karibu na mimi. Lakini pia licha ya kutafuta mpenzi, siwezi kuwa tu na mpenzi hivi hivi. Lazima aweze kuniambia ana kitu gani cha kuweza kuwa na mimi. Si unaniona mimi mwenyewe handsome boy, nimejitosheleza.
Jamani, mimi naona kama nimechoka. Nimechoka kujieleza. Nimechoka kakaangu kujieleza. Yaani kama nimeshachanganyikiwa, yani mimi nimejichanganya. Mimi nimekuja hapa jamani, nimejua leo nakuja kula mapombe manini, nimeona mtoto kama unazo hivi chenji chenji. Hata kigari ulichokuja nacho sio bahati mbaya, ni zimo zimo. Lakini tena nimekuja kufanyiwa tena maswala kama natafuta kazi. Mapenzi siku hizi yamekuwa kama natafuta kazi. Ndugu yangu, acha nikwambie, mimi hamnazo. Mimi niende baa nikate kiuno, nipate za kutupiwa, niweze kulewa, nirudi nyumbani, nihesabu kesho. Nadhani umenielewa. Sina cha kuficha jamani. Nifiche kitu gani? Kama unanipenda nipende kama nilivyo. Haya, nipe bia mie ninywe.
Nimehitaji kuweza kuzungumza na wewe ili niweze kuthibitisha yale niliyoambiwa na ndugu yako kama ni sahihi. Naitwa Wayne, ni mwanasheria mkubwa kabisa hapa nchini na ndiye ambaye nitakuwa naisimamia kesi yako kwa upande wako leo hii.
Unasimamia kesi yangu? Umetumwa na nani? Mbona mimi sijatafuta mwanasheria? Na kwa kweli mimi naweza kusimamia kesi yangu mwenyewe kwa sababu naelewa ni kitu gani ambacho kinahitajika. Lakini pia mimi nilisoma masuala ya sheria. Kwa hiyo najua kwa kesi ambayo niko nayo leo sidhani kama itaweza kunisumbua.
Oh, umechelewa mrembo. Nimetumwa na ndugu yako ambaye anaitwa Ramlitha. Alilipa pesa na akanituma niweze kuja kusimamia kesi yako ili uweze kutoka, kwa sababu hata mimi nilisikiliza ile kesi nikaona kabisa uwanja tunaumaliza asubuhi. Sasa nitakuomba uweze kushirikiana na mimi ili tuweze kupanga ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kisije kikakutia matatizoni. Ulisoma sheria lini na umemaliza elimu ya sheria?
Oh, nashukuru sana kwa Ramlitha kuweza kunifikiria. Lakini hakuna mtu katika familia yangu anajua kwamba mimi nimesoma sheria na naielewa sheria vizuri, na sitaki waweze kujua hilo. Na kwa sababu tayari uko hapa, basi nitakuachia uweze kuisimamia hiyo kesi. Unaweza kwenda kufuatilia jalada langu kwa sababu nimeandika maelezo yote, na nadhani Ramlitha naye atakuwa amekuelezea japo kwa udogo ni nini ambacho kimetokea. Hii ni kama vita ya familia.
Okay, nitalipitia faili lako na kisha tutazungumza.
Sawa, nashukuru sana.